Karibu tena. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeandaa uchaguzi mkuu utakaofanyika Jumatano wiki ijayo tarehe 20. Raia wa taifa hilo watamchagua rais, wabunge wa kitaifa, wabunge wa mikoa na kwa mara ya kwanza chini ya katiba mpya ya taifa hilo wale wa manispaa. Mwanahabari wa VOA Abdoushakur anaungana nasi sasa kwa njia ya Skype moja kwa moja kutoka jijini Kinshasa kwa mengi zaidi. Abdoushakur, kama unatupata, hali ikoje? Je, kuna mihemko katika taifa hilo kuambatana na uchaguzi huu?
Kwa hakika kuna hali kubwa sana ya wasiwasi upande mmoja, na upande wa pili kampeni zinaendelea kwa haraka sana, maanake kampeni zitamalizika siku ya Jumanne, na hali ilivyo hivi sasa ni kwamba wasiwasi mkubwa ni kwamba wapigaji kura wengi hawajapata vyeti vao, wengine wamepoteza, lakini wamechelewa kupewa duplicate zao wanasema. Kwa hivyo wana wasiwasi kwamba wasiweze kupiga kura. Tatizo la pili ni kwamba tume ya uchaguzi CENI imetangaza kwamba bado ina matatizo ya kuwasilisha vifaa vya kupiga kura katika majimbo na wilaya mbalimbali za nchi. Waliomba Umoja wa Mataifa kusaidia kwa ndege serikali, lakini hadi hivi sasa Umoja wa Mataifa imekubali kwa muda. Kwa hivyo kuna wasiwasi huo, je, uchaguzi huu utakuwa huru na haki na utafanyika kwa wakati? Kuna wengine wanaotaka uchaguzi uweze kubadilishwa, ucheleweshwe kwa miezi mitatu ijayo. Kwa hivyo unajikuta kwamba kuna harakati nyingi zinajitokeza kwa wakati huu, huku wagombea wote wako katika uwanja wa kampeni wakiwa wakijitayarisha. Vyovyote vile itavyokuwa, uchaguzi kufanyika tarehe 20 Disemba, watakuwa tayari kupiga kura.
Wanasiasa ambao wako katika uongozi kwa sasa akiwemo rais, je, wana wasiwasi kwamba huenda ushindani ukawa mkali zaidi kwa upande wao?
Ndio, Rais Tshisekedi anakabiliwa na ushindani hasa kutoka Moise Katumbi, yule tajiri kutoka Katanga ambaye ni kiongozi wa upinzani. Upinzani ingawa umeshindwa kuungana, walikuwa wanataka kuungana waweke mgombea mmoja, lakini yule aliyeshindwa na Tshisekedi mwaka 2018 Martin Fayulu vile vile hajakubali kuungana na Katumbi. Kwa hivyo Katumbi na Fayulu inavyoonekana wanapata wafuasi wengi, lakini kutokana na ile hali kwamba hapa hakuna ile kuchunguza maoni ya wananchi kujua wako upande gani, watu tu wanazungumzia zaidi kwamba Katumbi anapata uungaji mkono zaidi, ingawa katika jimbo hili la Kasai huku Kinshasa hapendwi sana, lakini ukiangalia mashariki ya Kongo, kusini mwa Kongo, Katumbi anatajwa zaidi. Kwa hivyo Tshisekedi inavyoonekana atakuwa na ushindani mkubwa kabisa ikiwa uchaguzi utafanyika kwa huru na haki. Na wasiwasi mwingine umejitokeza ni kwamba tume ya uchaguzi imesema siku ya uchaguzi tarehe 20 simu na mawasiliano zote zitakatwa. Sasa watu wana wasiwasi, je, kunaweza kuwa na njama hapa inafanyika? Kwa hivyo tutakuwa angalia kuona kama vipi hali itakavyokuwa.
Naam, shukran sana Abdoushakur kutoka taifa hilo la DRC. Maswali mengi ambayo majibu yazo yatatoka siku ya tarehe ya uchaguzi ambao utafanyika juma lijalo. Shukran sana. Askofu wa Kanisa Katoliki jimbo la